Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Najua utamalizia tu haolewi, mbona sasa kaolewa. Of course sitaki kuongelea habari ya ndoa hapa, nipo kwa habari ya jambo jema kabisa kwenye familia ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Watu walisubiri we mpaka wakasema jamani, hii ngoja ngoja sasa mbona inatuumiza matumbo. Hatimaye sasa matumbo hayatouma tena, kwa sababu lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na mpaka watu wengine wakawa wanahisi pengine Vanessa Mdee tayari ameshajifungua, kumbe ilikuwa bado. Ni rasmi yeye mwenyewe kupitia Instagram page yake usiku wa jana ametuthibitishia kwamba amejifungua, japokuwa hatujui kama alijifungua siku ya jana ama siku mbili kabla ama juzi ama ni lini, lakini kwa kuwa alituambia jana, ngoja tuamini kwamba ni kweli kabisa Vanessa Mdee amejifungua siku ile ya tarehe 29 ya mwezi wa 9. Though tunaamini kwamba kama litakuwa tofauti basi ipo siku atakuja kusema, kwa sababu most of them ama most of the time watu wengi sana huwa hawapendi sana kuzungumzia yani ile jambo tu limetokea alafu na wao wanakuwa na post, kwa sababu hata pregnant ama kwa upande wa ujauzito pia Vanessa Mdee aliweka muda mrefu sana, wengine wakahisi labda tayari ameshajifungua, lakini kumbe alikuwa bado hajajifungua. Na hii hata kuhusiana na mtoto, kwa sababu hata ukija kwa upande wa Jacqueline Wolper naye alitupostia mtoto tayari ilikuwa zimeshapita siku nyingi tu kwamba baada ya kujifungua na mambo mengine kama hayo, ndo tukapata kujua kwamba amejifungua na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hata hawa pia huenda hajajifungua jana, lakini kitu ambacho nahitaji kukifahamu ni kwamba Vanessa Mdee na Rotimi ama Vanessa sasa hivi ni new mama. Hehe. Jamani, hakuna kitu kizuri kama kuitwa mama. Unajua mama ni heshima, ni jina ambalo linamheshimisha mtu sana sana sana. Hakuna heshima hapa duniani kama kuitwa mama. Na majina yote ni ya muda tu, yani majina yote huwa ni ya muda, lakini jina la mama ise huwa linabakigi tu hata baadaye Mwenyezi Mungu akikuchukua huko, lakini bado mama yako, yani ile jina la mama bado litabaki kwamba alikuwa mama wa mtu fulani na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hii ni furaha kwake Vanessa Mdee kwa mtoto wake huyo wa kwanza na wa kiume, kwa sababu alishatuambia kwamba wanatarajia kupata mtoto wa kiume na wamempa jina la Seven. Watu walijua labda ataitwa sijui Buta, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wanatumia ile Buta, lakini kumbe mtoto huyu hapa anaitwa Seven Adeoluwa Akinosho. Did you see Rotimi ni Mnigeria? Kwa hiyo hata haya majina pia aliyopewa mtoto hapa, hilo Seven lina maana yake kwa upande wa kiroho na hata yani physical na spiritual. Unapozungumzia Seven ni ukamilifu fulani, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia alifanya kazi siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo wamempa jina la Seven kwa maana kwamba okay, hatimaye sasa imekuwa ukamilifu umeshakuwa, japokuwa sio kwamba umeweka hapo utimilifu kwamba hautopata watoto wengine, hapana, lakini kuna wale wengine watoto wa kwanza anawaita Genesis kama ambavyo amemuita Lulu, lakini ameamua kumuita Seven kwa sababu zake, kwa sababu kila mmoja ana maana ya jina lake, kila jina huwa lina maana. Kwa wao wamempa mtoto wao Seven kwa maana ya kwamba ni ya ile ukamilifu ama utimilifu na ishu nyingine kama hizo. Hata ukisoma kwenye maandiko pia utapata kufahamu hiyo siku ya saba Mwenyezi Mungu hakufanya kazi yoyote ile, badala yake alipumzika tu na akaibariki sana hiyo siku. Na ndio maana pia watu wote tumeibariki siku ya saba, huwa ni kwa ajili ya ibada, hakunaga kazi na mambo mengine kama hayo. Sasa ukija kwenye upande wa comments huku, watu wengi sana wamecomment, akiwemo Wema Sepetu. Najua Wema Sepetu hata kwa upande wa Wolper alivyojifungua alisema amechoka kupongeza wenzake. Yeye kila siku anawapongeza tu wenzake, kwa maana kwamba sasa anajiuliza kwamba yeye je, ni lini? Yeye kila siku anawapongeza wenzake, sasa imekuwa ni too much na yeye anamtaka wake. Lakini huku Vanessa Mdee alikuja akamjibu pia. Sasa kabla sijakusomea hiyo comment yake Wema Sepetu, ngoja nikupitisha kwenye baadhi ya comments za huku mwanzoni mwanzoni. Huku Vanessa Mdee aliposti picha kwenye hivyo vidole, bila shaka ilikuwa ni mkono wa Rotimi pamoja na wa Vanessa, lakini na huyo mtoto wao Seven ukiwa unaonekana vile vidole vyake. Then akaweka kiemoji tu pale cha kofia kile ya kifalme king, unaona kabisa na represent kwamba ni mtoto wa kiume. Then akaliandika jina la mtoto ambaye ni Seven Adeoluwa Akinosho. Seven ni unique name. Ni wachache sana ambao tumewasikia wanaitwa Seven. And of course na wengine pia hawaelewagi hili neno Seven lina maana gani. Lakini ukifikiria vizuri, ukilitafuta maana yake utapata maana na utaelewa ni kwa nini Vanessa Mdee na Rotimi wamempa mtoto wao jina la Seven.
Kwenye comment hapa nimeona comment ya huyu hapa Mimi Mars amesema Baby 7, may God keep you under his protection always and forever. Congratulations my loves. God is good. No more secrets for now. Yani alikuwa na muishi Baby 7 na anamwombea kwamba Mwenyezi Mungu amweke chini ya ulinzi wake, yani ndani ya ulinzi wake, amlinde kisawasawa sasa na hata milele. Lakini akampa hongera sana dada yake Vanessa Mdee kwa sababu Mimi Mars ni mdogo wa Vanessa Mdee. Then akasema Mungu ni mkubwa, na akasema sasa hivi sasa hakuna siri kwa sababu huyu ni mdogo wake, pengine alikuwa anajua mengi sana kuliko sisi ambavyo tulikuwa tunafahamu, na pengine sisi tulivyokuwa tunahisi hisi, yeye alikuwa anacheka tu kwa sababu anafahamu ukweli, na ndio maana hapa anamwambia kwa sasa hivi hakuna siri tena. Pengine hata hiyo siku aliyoiposti si kwamba ndio siku ambayo amejifungua, unajua, na hata ujauzito pia walificha kweli kweli mpaka siku kuja kugundua tayari ilishafika miezi michache tu ili aweze kujifungua. Ilikuwa ni kama mwezi mmoja, kwa sababu ilikuwa ni kitu kama mwezi wa 9, huo huo mwezi wa 9 mwanzoni mwanzoni hivi ndio aliweza kutupostia, unaona, kwa maana kwamba alituwekea zile picha za yeye kuwa mjamzito, na hata tarehe 17 ilikuwa, yes, tarehe 17 kitu kama hicho ya mwezi huu hapa wa 9 ndo alikuwa na baby shower Vanessa Mdee. Yes, ilikuwa tarehe 17 alikuwa na baby shower. Kwa hiyo unaona ni mwezi wa mwisho kabisa, mwezi wa 9 ndo akaamua kutupostia ikiwa ni tayari anakaribia kwenda kujifungua. Ni siri kubwa sana ambayo aliweka, lakini ndicho ambacho kinatakiwa. Na Vanessa Mdee akamjibu Mimi Mars akamwambia, na una kifua shoga yangu. Yani amemsifu kwa kuweza kuyaficha. Unajua wengine bana, hata kama ni mdogo wako anaweza akakusaliti vile vile. Unamwambia mimi sitaki litoke, lakini unajikuta unaropoka. Alafu Mimi Mars ni star na yeye pia ni msanii pia. Kwa hiyo pengine kwenye interview angekuwa ameshaliropoka kitambo sana, lakini aliliweka. Na sio kwamba alikuwa akutani na hayo maswali, pengine alikuwa anakutana nayo mengi tu, ila ameamua kulitunza kwa makubaliano na hivyo afya ya familia yao. Lakini huyu mwingine hapa ndo akaelezea hilo 7 is a number for completeness and perfection, both physical and spiritual. Na ishi nyingine kama hizo amezungumzia kwa habari ya hilo jina la 7 lina maana kubwa kubwa sana. Lakini ukija huku kuna comment ya Jokate Mwegelo naye aandika congratulations, congrat V. Kuna Maua Sama congratulations Vanessa Mdee, wote wamempa hongera. Lakini kuna huyu hapa Shade alisema new baby mama in town, we happy that you are all safe and sound, congrats love. Kuna huyu mwingine hapa I say comment nyingi, kuna Bidazen na mastaa wengi wengi akiwemo Akothee huyu wa Kenya, na vitu vingine kama hivyo. Kuna comment ya Wema Sepetu hapa sasa, akaja akamwambia I am so jealous, congrats my baby. Yani alisema ana wivu hakika na vimoji vya kusikitisha, na ni kweli bana. Unajua unaweza ukafanya kila siku kitu kwa mwenzako, na hapo pia inachosha ile kumpongeza mwenzako kila siku, sijui kuyafurahia. Ni sawa, unaweza kuyafurahia mafanikio ya mwenzako, si vibaya, lakini sasa unakuwa na shauku na yeye kutaka kuyafikia. Unajua kuna wivu ule wa maendeleo. Sasa naye pia anakuambia ana wivu kwa sababu ni jambo ambalo kila siku amekuwa akiliomba, na bahati mbaya ama nzuri, hata mashabiki wanajua kabisa shida ambayo inamsumbua Wema Sepetu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anamwambia Vanessa Mdee ana wivu, lakini pia hakuacha kumpongeza. Vanessa akamjibu akamwambia one day you will share testimony too and it will be beautiful and you will have a child in Jesus name, amen. Kwa amemtabiria hapa Vanessa Mdee akamjibu Wema Sepetu akamwambia siku moja utatushuhudia hapa na sisi pia, yani you will share testimony too, nawe pia utatushuhudia hapa na itakuwa ni jambo jema sana, itakuwa ni kitu kizuri kwamba utakuwa nawe pia utapata mtoto. Akaweka pale kwa jina la Yesu, akasema amen Jesus name, ila akaandika tu IJN akimaanisha hivyo, yani kwa maana naye amemtabiria na kusema ipo siku na wewe utatushirikisha hapa furaha yako, utatushuhudia, kwa sababu hakuna kitu ambacho, hakuna jambo lisilowezekana, unafahamu. Sasa na watu wengi pia hapa wakamwambia Wema Sepetu, akamwambia namuombea madam huyu hapa, akamwambia Wema Sepetu inshallah Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, atakushushia neema siku ya. Mwingine akasema Vanessa Mdee, amen to beautiful Wema Sepetu, as long as kizazi chako unacho, your time will sure come. Endelea kuomba na kusubiri, your people are praying for you. Mwingine hapa akamwambia Wema Sepetu, one day inshallah you will have your baby, pray for you, na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna comment pia Miriam Odemba alimwambia congratulations my lily and welcome to the motherhood. Oho, mwingine hapa huyo anasema tulisubiri sana mpaka tukadanganywa, kumbe alikuwa njiani, Allah awatunzie.
Awatunzie na awatunze pia. Rotimi akulee haswa, maana akikuzingua tunamzingua. Mwambie sisi sio watu wa mchezo mchezo, na wapenda sana. Of course hili jambo lilisubiriwa sana, na ndio maana hata Mange Kimambi kuna siku aliposti akasema kwamba Vanessa Mdee amejifungua, ilikuwa ni Septemba 28 kitu kama hiko, lakini baadaye akaja akasema baada ya kuposti ile picha ya Rotimi alikuwa amembeba mtoto hivi, ndo akajua labda ndo Vanessa amejifungua. Kumbe baadaye hii familia ama wenyewe wahusika walimcheki Mange wakamwambia hapana, huyo sio mtoto wetu, hiyo ni picha ya shemeji akiwa na mtoto wa dadake. Yani picha hiyo huyu Rotimi alikuwa na mtoto wa nani? Wa dada yake. Kwa hiyo ndo hivyo, huyu sio mtoto, alikuwa si mtoto wao. Mtoto wao bado hajaja, lakini kumbe alikuwa njiani. Hatimaye jana wakatuthibitishia hilo kwamba mtoto ndo hivyo amezaliwa na mambo mengine kama hayo. Na ni kweli watu walisubiri sana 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 sana, na hatimaye leo hii limefikia. Ukija kwenye upande wa Insta story ya Vanessa Mdee, naye ameposti picha kadha wa kadha zikiwemo haya manguo ya watoto. Kuna hili ni kama kigari cha mtoto hapa na ishu nyingine kama hizo. Hii nyingine akaliandika jina lake hapa 7 Adeoluwa Akinosho na hivyo. Lakini kwenye bio yake pia Vanessa Mdee nimeona kuna vitu amevichange hapa. Unajua always pia nilikuwa najiulizaga hii Mrs A anayoiweka hapa Vanessa Mdee inamaanisha kitu gani? Unajua sisi tulikuwa tunamfahamu Rotimi jina lake ni Rotimi bana. Kumbe hilo ni jina la kisanii, ila jina lake ni Adeoluwa. Ni jina ambalo huwezi kulitaja mpaka kidogo. Adeoluwa ni jina la Kinigeria hilo. Kwa hiyo hapo kwenye biography, kwenye bio yake ameacha ile Mrs A alafu akaongeza na Mama 7 God is Love. Unaona kwenye bio yake, kwa hiyo ameongeza hiyo kwamba sasa hivi yeye si Vanessa Mdee tena bali ni Mama 7. Kwa hiyo you can call her Mama 7, ni Rotimi ni Baba 7. Lakini pia hata Rotimi aliweza kushare picha hiyo hiyo kwenye Instagram page yake hiyo hiyo ambayo ameiposti Vanessa na kuandika jina la mtoto wao. Kwenye Insta story pia kuna picha ile ameandika feeling blessed. Unaona jambo ambalo alikuwa analisubiri kwa hamu, and as long as Vanessa Mdee anaendelea vizuri na baba wa mtoto na mtoto pia tunamuona afya yake ni nzuri, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza vema, akiwemo mtoto, afya ya mtoto iweze kuimarika na mambo mengine kama hayo, maana unaambiwa shida kubwa iko kwenye kulea mtoto. Kwa hiyo tunaamini pia watamlea katika yale mazingira ama maadili ambayo mtoto anapaswa kuwa, kwa sababu hata Rotimi naye ni mtu wa dini sana. Kuna siku nilipita huko mtandaoni nikasikia kwamba watu wanasema jamani, namna ambavyo Rotimi alivyomlokole yule sije kampa mtoto jina la Yohana. Hatimaye sasa amempa mtoto jina la Seven, unique name kabisa ambalo lina maana yake, na ipo siku tunaamini Rotimi ama Vanessa watakuja kutuambia kwamba ni kwa nini wamempatia mtoto wao jina la Seven. Hebu drop comment yako niambie una kitu gani cha kumwambia Vanessa akiwa ni new mom in town, Mama Seven na Rotimi pia. Jaribu kushare hapo na tutapita nalo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph.